Hii ni Seven Media, mimi naitwa Bandago na siku ya leo tuko na Kipara. Kipara huyu kama umefuatilia vizuri, semaji la mchongo anakuwa naye sana pale, semaji la mchongo au Ahmed Ally wa mchongo anakuwa naye mara kwa mara pale. Kuna mengi ambayo anazungumza kuhusiana na Kipara, kwa hiyo kona ni vizuri sana kuweza kupiga naye story hapa Seven Media.
Jukumu letu ni kumshtua na tutamshtua. Oktoba haiko mbali, atashtuka tu, atashtuka tu.
Na bado tawashtua.
Kipara, kwanza karibu sana hapa Seven Media.
Kwa mimi nashukuru sana kuja Seven Media.
Ndio. Mimi nakufahamu kwa jina la Kipara, lakini wengi pia na wenyewe wanakufahamu kwa jina hilo la Kipara. Huenda kuna ambao wanakufahamu tofauti na jina hili la Kipara. Unaweza kuwa wewe jina lako ni nani?
Kwa wale wasionifahamu majina yangu, mimi naitwa Saidi Maweu Mbwana. Ndio majina yangu halisi.
Safi sana. AKA Kipara almaarufu Kipara.
Aka Kipara.
Watu wengi tumekuona kupitia semaji la mchongo mkiwa mnafanya hizi mishemishe zenu za kuigiza sauti ya Ahmed Ally, na tukataka kufahamu moja kwa moja kwamba hii ni shughuli ambayo wewe ulikuwa ni mwigizaji kabla ya hapo au umeingiaje katika hili swala la kuwa mnatengeneza huu mchongo, na vile vile pia wewe pamoja na semaji la mchongo mlikutana vipi?
Mimi bwana sikuwahi kufikiria kwa swala la uigizaji na sikuwa mwigizaji. Hii ilitokea tu baada ya kuja na idea Bwana Hamed wa Mchongo. Siku hiyo katoka akanipigia simu. Bwana upo ofisini? Nikamwambia niko ofisini. Mara akaniambia nakuja hapo. Alipokuja akaniambia bwana, jana nimetoka saluni kunyoa. Wife kaniambia nimefanana na Ahmed Ally. Na kwa jinsi muonekano wa siku hiyo alipokuja na siku zingine ambazo anakuja ni tofauti. Umeona? Kaambia kweli umefanana na Ahmed Ally unavyoonekana. Kwa hiyo tunafanya tunaweza tukazingua, kama tunaweza tukazingua. Tutafanyaje? Ndio tukabuni zile mic zile. Na mimi nitabuni mic. Tukabuni zile mic. Tukafanya jambo likaenda. Lakini kabla ya hapo ni alikuwa bosi wangu. Yaani nimefahamiana naye muda mrefu sana, ni kama familia. Ni bosi wangu anamrekebishia gari zake.
Kwa hiyo na ili wazo baada ya kumuona pia na wewe ukaona kabisa kama anafanana naye tunaweza tukatengeneza kitu, wazo pia na wewe ukaona kabisa kinaweza kuwa kitu, au tu ukaamua kufuata mawazo yake yeye.
Kwa muonekano wake na mawazo yake vilikuwa vinashabihiana.
Sawa sawa, clip ya kwanza mkaipiga. Baada ya kuipiga clip ya kwanza mapokeo yalikuwa vipi? Kwa sababu unajua mkiwa mjaribu kitu, lakini kuna mapokeo ambayo inawezekana mlikuwa mna kitu mnakifikiria kabla ya kufanya mchongo, lakini baadaye mkawa mmeshafanya mchongo. Mapokeo yalikuwa vipi?
Tunashukuru mapokeo yalikuwa mazuri sana. Yaani clip ya kwanza tulipofanya ikatupa moyo wa kuendelea kufanya nyingine zaidi, kwa sababu ile clip ya kwanza ilikuwa ni mapokeo mazuri sana. Na nilisogeza sisi kuendelea kufanya nyingine na nyingine tena. Mapokeo yalikuwa mazuri tu, tunashukuru sana.
Sawa. Kuna huu muonekano wako ambao mara nyingi watu wanakuwa, yani unakuwa ni kama mtu ambaye umeshachoshwa sana.
Timu ya Ulaya,
Ya Ulaya.
Ulaya.
Kwa hiyo wanaweza katokea, lakini kuna ambaye atanyolewa.
Tutaangalia.
Simba mna huruma
sana sana. Ila ubaya ubwela.
Ni kwamba anakuwa amekuzidi nguvu, imetokana na nini? Ndio ambavyo mmepanga kwamba inabidi sasa mimi ndio huyo ni kwa sababu ni Simba, kwa hiyo ndio maana inabidi mimi naonekana kama hivi nashambuliwa, ama imekuwa kwa vipi?
Kiuhalisia mimi ni shabiki wa Yanga. Ni mwana Yanga kabisa.
Kabisa.
Wala sio wa mchongo. Mimi ni shabiki wa Yanga. Na ile inatokana pamoja na uhalisia wa kazi yetu tunavyofanya. Unaelewa? Kwa hiyo mara nyingi huwaga natumika vile kutokana na maelekezo inavyotakiwa nifanye. Bwana anatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Maana ili tuendane na uhalisia. Ndio maana kwaga vile.
Ukiwa kama Yanga, mashabiki wa Yanga wanasemaje katika komenti zao wanazungumza? Kwa sababu wakati mwingine inaonekana kama vile hauna utetezi wowote kwa wana Yanga. Wanakuambia nini watu mashabiki wanaona action kama hizi?
Mashabiki wengi nikipitia kwenye comment naona kama wanaambia bwana, mbona ndugu yetu unamtesa sana mara hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ndio hivyo. Kazi. Wanaona kama anateswa shabiki mwenzao, lakini ndio hivyo, kazi nasema hivyo.
Sawa sawa. Kuna na huyu character ambaye kuna huyu mama ambaye pia mmefanya naye katika clip zenu kadhaa. Na huyu mama kwa taarifa ambayo ninayo ni kwamba yule mama ni mama mkwe wako kabisa.
Kaka Steven Mukwala. Mpaka Mpaka naogopa hata kumzungumzia.
Kaka umeanza hivyo.
Haki Mungu, nafsi yangu inapata uoga.
Kabisa, wala nina ubishi.
Kabisa kabisa mama mkwe wako.
Kabisa kabisa mama mkwe wangu.
Sasa mimi nataka kufahamu, yani ilikuwaje sasa? Unajua mara nyingi kuongea mama mkwe, unajua wakati mwingine huwa kunakuwa kuna kama kauzito fulani hivi.
Gurudumu la taifa letu.
Mchawi yule.
Kuweza kuelewana na mama mkwe mpaka mweke katika huu mchongo, eh? Kwamba inabidi tupige clip. Yani ilikuwaje? Yani mlianzia wapi hayo mazungumzo?
Mara kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Kutokana na jinsi tunavyoheshimiana, mimi namheshimu, ni mkwe wangu. Na kama unavyojua, yani mkwe kukaa naye karibu vile, kufanya naye vitu kama vile vikaenda. Labda kwa mtu asiyojua anaweza akaona kawaida, lakini kwa mtu ambaye anajua ni yule ni mkwe anaweza akashangaa sana. Hivyo imekuwa kuwaje au wamewezaje kufanya hivyo? Lakini ndio hivyo, kuna wakati bwana kwenye kazi kuna vitu ambavyo viweke pembeni, vingine unaangalia mwenendo wa kazi zako zinavyoenda. Kwa sababu mwenyewe tushaongea naye na akakubali, basi.
Sasa ulianza kumshirikisha kwanza mkeo kama mimi nataka kufanya video na mama mkwe, ama moja kwa moja ulimfuata mama mkwe?
Hapana, wife alikuwa juu.
Alikuwa hajui?
Akaja kujua baadaye.
Yaani mpaka mna shoot na mama mkwe, wife hajui.
Alikuwa hajui.
Kwa hiyo akaja moja kwa moja akaja kuiona tayari mmesha shoot video. Na baada ya kumuona mama yake yuko pale anaigiza, alisema nini?
Na hamna, anafurahi tu. Si kazi eh.
Na wewe uliona nini kwamba sasa mama mkwe inabidi kumshirikisha katika video zetu? Ni kwamba ni mtu ambaye unamuona ana kipaji cha kuigiza. Kitu gani ulikiona kwake?
Bwana, mimi sikuwa na idea yoyote. Bwana semaji ndo alikuwa na hiyo idea akaja nayo. Nikamwambia lakini mimi yule bwana kushuti naye ni vigumu kwa sababu ni mkwe wangu. Itakuwaje? Akasema basi mimi nitaenda kuongea naye. Kwa sababu anataka mimi nikaongee naye, nikamwambia mimi kuongea naye ni vigumu, naanzaje? Kwa sababu basi mimi nitaenda kuongea naye, akikubali sawa. Kaenda akazungumza naye basi. Kama akakubali basi haina shida.
Sasa hivi kuna hatua ambazo zimepigwa baada ya kuwa mmeanzisha kitu kama hiki. Semaji la Mchongo akapata mchongo 7 Media ambaye yuko pale pia anafanya shughuli zake pale 7 Media, na wewe bado unaendeleza mishe zako zile za garage, sio? Sasa baada ya mwenzenu kuwa ameondoka, amepata huo mchongo kama huo, hali imebaki kuwa vipi? Ushirikiano wenu umekuwa vipi? Wewe kati ya Romato pamoja na nyinyi mnashirikiana vipi mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Ushirikiano bado uko vile vile kama mwanzo. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, alianza kuwa bosi wangu, maana yake bosi ukishakuwa kama mtu na bosi wake kama familia. Kwa hiyo linalotokea lake lake lako. Mara kwa ndio hivyo ushirikiano upo. Kabla hajafika 7 Media alituambia bwana, mimi nimeitwa kule kuna 1 2 3, kama nenda kawasikilize. Kifikia makubaliano basi unaweza ukaendelea shughuli zako na sisi tukabaki na shughuli nyingine, ila endapo itatokea kuna issue yoyote bwana, kuna matangazo nini na nini, waga na tutu bwana, kuna tangazo 1 2 3, tunaenda tunashirikiana kila kinachopatikana, tuzingatia, maisha yanaenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza chochote kitu kimeshapatikana kwa kupitia huu mchongo wenu.
Uongo mbaya, Mungu anabariki kinachopatikana basi anakileta, tunakiona, maisha yanaenda.
Kawaida au mimi namuona vibaya?
Yule kijiji ana hatari kaka.
Kaka anakimbia kawaida au mimi namuona
Anakimbia kama kimondo.
Kama kimondo.
Yote, lakini goli la Jean Charles Ahoua ni moja kati ya magoli bora ambayo tumeyafunga hii leo. Akapunguza mtu wa kwanza, akapunguza mtu wa pili, akamwangalia kipa amekaa kama yuko msalabani. Akaweka kwenye engo mbaya. Sijui umeelewa kaka. Wewe ni hatari, Simba hii itatua kwa raha.
Nitaka kufahamu kuhusiana na ule mchongo ambao semaji la mchongo alipata kwenda Singida pale. Ni kwamba mliitwa wote kwa pamoja au ulikuwa ni mchongo ambao umepitia kwa semaji na akaona kwamba mwanangu na mwanangu hapa Kipara. Kwa mwanangu Kipara naye inabidi apate ili shavu tuje naye hapa Singida. Mazingira yalikuwa vipi?
Mazingira, yani kila mchongo unaotokea simu lazima ifike kwa bwana semaji. Bwana semaji wa mtu wa kwanza kuniface ni mimi. Umeona? Kwa hiyo issue yote inapotokea bwana, tumepata mchongo kuna 1 2 3, hata issue ya Singida ilivyokuja akanipigia simu, bwana nimepigiwa simu na mheshimiwa, vitu vya Singida. Kwa hiyo kachukua gari nyumbani, fanya service, nikaenda kuchukua gari nyumbani kufanya service. Akaniambia kabisa safari tuanza kesho. Basi muda ulivyowadia tukaanzisha safari mpaka Singida. Kwa hiyo lolote linalotokea, maanake taarifa lazima ifike kwake kwanza.
Na yeye hawezi kusema bwana mimi kwa sababu taarifa imefika kwangu binafsi, anajua kabisa kuna mwanae Kipara. Lazima niwepo kwenye msafara. Kwa hiyo hawezi kuniacha. Sijajua mbeleni, lakini kwa sasa hivi tuko pamoja, hawezi kuniacha.
Au sio?
Kweli hiyo.
Eh bana, Kipara, imekuwa vizuri kuwa na wewe hapa. Endelezeni ili gurudumu na nini, vitu vyenu ni vizuri. Mimi nawatakia kila laheri, 7 Media nawatakia kila laheri.
Tunashukuru sana mashabiki zetu waendelee kutusupport tufike mwisho wa safari. Tunashukuru sana.
Pamoja sana.